Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari mwanafamilia wa Limo Media, ni matumaini yangu kuwa uko salama kabisa. Mezani kwangu nina habari ya ajali iliyotokea ya gari lililokuwa limebeba wanafunzi ambapo mtu mmoja alipoteza maisha. Hakika ajali zimekuwa zikiwaumiza wengi, kuyaacha majonzi makubwa kwenye familia ambazo zinaondokewa na ndugu zao au hata kuwapa ulemavu. Ajali zimekuwa zikileta vilio na majonzi kwa wahusika, pia ndugu na jamaa. Tumekuwa tukiona serikali na jeshi la polisi hasa la barabarani kujaribu kupambana na swala la kutokea ajali nyingi ili kulipunguza au kulimaliza kabisa, lakini bado ajali zinaendelea kutokea. Gari la abiria lenye namba za usajili T 930 DML aina ya Toyota Coaster lililokuwa limebeba wanafunzi wa sekondari limegonga treni eneo la Kwamichi jijini Tanga na kusababisha kifo cha mtu mmoja na majeruhi. Basi hilo lililokuwa limebeba wanafunzi wachezaji pamoja na washangiliaji zaidi ya 30 liliweza kuburuzwa umbali wa mita 50 kutoka eneo ilipotokea ajali hiyo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga, Edward Bukombe, akizungumzia ajali hiyo iliyotokea Machi 15, 2019, amemtaja aliyefariki katika ajali hiyo kuwa ni kondakta wa basi hilo ambaye jina lake halijatambulika mara moja. Majeruhi waliofikishwa hospitali ya mkoa wa Tanga ya Bombo ni wanafunzi 30, ambapo 19 kati yao hali zao sio nzuri na madaktari wanaendelea na kuwapa matibabu. Mungu asaidie majeruhi na uilaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Limo Media tunatoa pole na kuwaombea majeruhi wapone haraka. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza kitufe chekundu chenye maneno subscribe, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Niliyokuletea habari hii inaitwa Princess Kiuli 17 kutoka hapa Limo Media. Asante.